Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya stori za kwamba mwanadada Shilole ameachana na mume wake ROMMY 3D kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa zaidi ya siku 3 hadi sasa, hatimaye ROMMY mwenyewe amejitokeza na kuamua kufunguka wazi ni kipi kinachoendelea kati yake na Shilole. Amefunguka kwa kusema kwamba tayari yeye na Shilole wameachana na hakuna namna, yeye ameamua kukubali kumpisha kijana mwenzie ambaye ndo tunaona Shilole, kuna picha na videos zina trend mitandaoni Shilole akiwa pamoja naye. ROMMY kupitia ukurasa wake wa Instagram amelithibitisha hilo mapema mchana huu kwa kuchapisha picha moja akiwa na Shilole, ambapo picha hiyo ameiweka black and white. Siku zote ukiona picha iko in black and white ina maana ni picha ya ukumbusho, so anakumbuka kipindi akiwa pamoja na Shilole. Baada ya kuchapisha picha hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika na caption isomayo hivi: habari ndugu zangu, kama mnavyoona kwenye mitandao, na hivyo ndivyo hali halisi. Basi mimi na aliyekuwa mwenzangu Zuena Mohamed Shilole naona tumefika mwisho, na si vibaya nikakubali matokeo na kumpisha kijana mwenzangu haendeleze gurudumu hili, na ni maisha na maisha yaendelee. Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa vile tulivyoishi siku zote za mapenzi yetu. Wabillahi taufik. Hivi ndivyo alivyomalizia. Bahati mbaya mimi sio mzuri katika kusoma lugha ya Kiarabu, lakini amaliza na hashtag hapa mstafu hashtag 3D. Hivyo ndivyo ROMMY alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa taarifa juu ya kile kinachoendelea kati yake na Shilole. So jamaa amethibitisha kwamba ni kweli yeye na Shilole wameachana, kama tunavyoona mitandaoni kwamba Shilole ana bebe mpya, yule kijana ndo kijana mpya wa Shilole, na yeye ameona isiwe kesi sana, ameona ampishe mwenzake ili aendeleze hilo gurudumu. Sasa hapa kuna baadhi ya comments za watu ambao naona hapa, kama huyo Anskana hapa, director Anskana amecomment hapa, pole kwa kuchezewa bro. Anasema pole kwa kuchezewa. Kuna Rich Mitindo hapa ambaye huyo ni mume wa Jacqueline Wolper alicomment, habari mbaya kusikia, isiwe kweli, labda dada Shishi aachie hiyo nyimbo. Bill Sepenga hapa anasema ndugu mstaafu. Cutting Master anasema nimelia sana kusikia kijana mwenzangu aendeshe gurudumu. Yaani ile kauli ya kwamba namwachia kijana mwenzangu aendeshe gurudumu. So Mashalava hapa amecomment, mbona ghafla jamani, nimelia kwa uchungu. So hivyo ndivyo hali ilivyo. Kama wewe ulikuwa ni shabiki wa ile penzi la Shilole na ROMMY 3D, unatakiwa kujua kwamba penzi limekufa. Lakini ukizingatia hapa kwenye comment ya mmoja kati ya watu ambao walicomment kwenye page hii, anasema kwamba isiwe kweli, labda ni ngoma tu na ni kiki ambayo Shilole ameamua kuitumia ili kuweza kutoa ngoma mpya. Sasa hatujafahamu, tunajua wasanii wetu wa Bongo Flava na dramas nyingi, sijui kama ni kiki au ni nini, lakini hizo ndo taarifa kutoka kwa Shilole. Mimi nikuombe, hizo ndo taarifa kutoka kwa ROMMY 3D. Mimi nikuombe tafadhali endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.